There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my beautiful people. Good morning. My people, today, siku ya leo, kwanza mumeona vile mambo yamekuwa. Tumemwona DCI Fred na tumeshuhudia kile ambacho anaendelea kupigana nacho sasa hivi. There is somebody who is very happy. Kuna mtu hapa ambaye yeye kwake ni sherehe, anafurahia yake yote. OCS is very happy, manake kwa mtazamo wake mwenyewe, ile mipango ambayo alikuwa nayo, zile vitu ambazo alikuwa anataka ameachieve. He is very happy. He is somewhere sitting, relaxing, drinking, well enjoying, because kila alichokipanga kimefanyika vile alitarajia. But in this video nataka kuenda kufunua kwako the end of OCS. Wacha yeye acheke. Manake sometimes ilikuwa imekaa ngumu kumuelewa OCS. That is even why DCI Fred alikuwa anaambiana you must be keen when dealing with OCS. Manake ni mtu mwenye anajua sheria, ni mtu mwenye anajua chenye anakifanya, na ni mtu mwenye anajua kujitoa kwa ngori. Anajua hapa nikifanya hivi shida fulani itatokea, nikifanya hivi kutatokea hivi, so anajiondoa kwa ngori na mapema. But now I'm going to bring you the end of OCS, kile kitu ambacho hujaambiwa. And before I start, kabla sijaanza, kwanza ningependa kuwashukuru wale watu ambao wamesubscribe kwenye Amanya Media. Thank you na Mungu awabariki. By the way, weka pia like kwa hii video tukienda. Kitu kingine nataka kuwaambia hapa chini, nilikuja nami nikafungua kile kitu unaweza ukajoin ukaingia kwa members only, maana hivi soon I'm going to drop members only videos. Unaweza ukafinya hiyo chini ya subscribe, halafu ikikuletea join, wewe finya join. Malipo ni kidogo tu, asifiki shilingi 200, pesa kidogo sana, na ukifanya hivyo ubarikiwe. So my people, mimi nimekaa nikafanya utafiti nikatafakari kumuhusu OCS, and I'm telling you, kiukweli ametoa machozi, ametutoa machozi. That is the reality. Manake alipopeleka Senior Dave Lamu, I remember kwanza, I want to start from there. By the way, it was not a happy moment. Haikuwa jambo la busara, halikuwa jambo ambalo tulijifurahia. We were all crying, tulikasirika kwa kile ambacho alikifanya. Happiness was not on our side. Tulikasirika sisi sote. Ame end up yale mambo yote yenye amefanya bado hajaona kama amefanya jambo. Manake yeye kuna hatima ambaye anataka kuifikia, kuna malengo ambayo OCS yuko nayo. Na sasa hivi I'm telling you, OCS is very happy. OCS mahali yuko anacheka, anafurahi, manake akiangalia ile situation ya DCI Fred. And my friends, I want to tell you, DCI Fred anapoendelea kuwa katika hali hii, remember yule mtu mwenye anataka kumock is not only Senior Dave, but he's also mocking us as the fans, kila mtu. Manake kama ulikuwa unasikiliza ile speech vizuri ya OCS na pia ya Bravo, those people of late wanapozungumza wameanza kuingiza fans ndani, tofauti na kitambo walikuwa wanaongea Wakimtusi Senior Dave, wakisema wewe ndio umefanya nini, wanamtusi pia DCI Fred. Yaani ulikuwa unaona mazungumzo yao, maongezi yao yalikuwa ya mrenga DCI Fred na Senior Dave. Lakini of late wameanza kusema wewe ndio unalinga hapa, sijui unasema uko na fans, sijui nini, watakusaidia nini? Hayo ndio matamshi of late hawa majamaa wamekuwa nayo. Meaning wao sasa wanacheka, wanafurahia wakisema sasa wacha tuone kama hao mafans watakusaidia. Wacha tuone hao mafans watafanya nini. Hiyo ni chuki na macheko towards the fans. But I thank God manake hatujachoka. Siku baada ya nyingine calamities zinakuja, but tumewahi, tumekaa tukisaidiana siku baada ya nyingine. Kwa hili nalo mimi ningeomba kitu moja, manake ujue the moment OCS ataonekana yeye ndiye ameshinda, ujue sasa hapo ndio watanyakua kila kitu kutoka kwa Senior Dave. Watakuwa wanacheka, watakuwa wanafurahia, watakuwa wanajigamba. Sasa wacha ile yenye tulikuwa tunasema kiburi, wako na kiburi, wanazungumza vile wanataka. Sasa ndio kiburi itainuka to the next level, ndio watacheka kweli kweli. Unapoona DC Fred amekaa hivi hajielewielewi, anakaa na gasi ndani ya choo, that is their happiness, ndio wanafurahia. But I want to tell you this, OCS, kile chenye hata nilikuwa nataka kukuambia sasa, manake tunafahamu fika dunia hii kila mtu atakufa, na kila mtu, hata Biblia inasema huko ndio kila mtu anaelekea, and that is the truth. But wacha nikwambie kile chenye OCS atakumbana nacho, OCS will regret the rest of his life. Ataanza kuregret na mtakuja kuniambia hapa. You know, I told you last time that Charles will regret na hatapenda kile ambacho amekifanya na kile chenye atapitia hawezi akakubali. Mkadhani ni mchezo. Mumemuona of late Charles amekonda, Charles anatembea anatembea mpaka ile wakati alikuja kurakai tena Elvis alimwambia nimetoka mbali sana, and I told you it was not a joke. Charles alikuwa ametoka mbali sana tena mguu, maana alikuwa anatumika na Bravo. Bravo amtume enda Tanzania, kurudi amfacilitate pesa ya kurudi, aone vile atarudi, apande gari, akifika njiani aanza kukanyaga mguu. Hata ukimwangalia Charles hayuko vile alikuwa mwenyewe, sasa ni mwoga mwoga, yani hana ile maisha yenye anakaa arelax, ni maisha ya kutoroka toroka, yuko hapa yuko kule, hajielewi, mambo kama hayo. And I'm telling you now, OCS atakufa kama umbwa. OCS atakufa kama umbwa. Maana hata hii maneno ya midomo, kila mtu anakaa hapa. OCS anapokuja hapa anasema hata mliniua, mlifanya sijui nini, mkaniweka kwa sanduku. Hata unaona watu tu wanaendelea kumwandikia hapo rest in peace, rest in pain, rest in pain. Unaona RIP, RIP, RIP ndio zimejaa hapo. Biblia inatuambia ulimi unaweza ukalaani ama unaweza ukabariki. Sasa niambie, haya maneno ambayo yanazungumzwa na watu hawa wote vile tuko hapa ni maneno ya mibaraka towards OCS? No, si maneno ya mibaraka, bali kila mtu anamnyoshea lawama, kila mtu anamtolea lawama na anamtolea laana. And that's why I'm telling you, OCS, it will come a time, saa hii ndiye anafurahi, anaona chenye amekifanya ni kizuri. But I want to tell you, tusife moyo. OCS will start going through hell. Ataanza kupitia yani mambo mpaka anakaa hivi anajiuliza what is not happening, what is not happening. Hata toil. And I personally was waiting for the time. Manake remember as the time tulikuwa tumeungana tuende kuchoma ile nyumba ya OCS.
But DCI Fred akatuambia relax kwanza, tumetengeneza an arrangement and we are going to search for that OCS na tutamkuta. Saa hii amepatikana, lakini mliona tu venye kulienda mpaka saa hii bado yuko na anasumbua. So mimi ile kitu yenye nilikuwa naonelea, tutafute venye tutafanya to make sure OCS anaanza kupitia machungu. Kwanza nyumba yake tuweke chini. From there, mahali popote unasikia kama hii ni property ya huyu OCS, and I'm going to arrange that, tunafika huko and we finish everything. Tunaweza tukaamua ni venye tu sometimes people are busy, kila mtu ako busy kazi yake huko na kule, but we can sacrifice tupate hata mwezi mmoja ya ku make sure tumetambalisha vitu zake zote, hata kama anajiepa anajificha anaenda wapi, hizo vitu zitamleta tu, ataanza kupitia hali ngumu. And I told this Nedev, wa make sure yule mzee mchawi yeye ndiye ako na all the secrets. Hata niliona nduru yeye amesema pia, fuata rudi kwa uchawi, pata dawa ya kusaidia DCI Fred. There is some reality in that. Maana I told you from the beginning, yule mzee know all the secret. Na ukumbuke hata Waswahili wanasema dawa ya moto ni moto. It can. But above all, sisi haja yetu ni kumuona DCI Fred ako sawa. Na akiwa sawa, mimi sioni kwa nini OCS abaki bado akiendelea kuishi. Hilo nalo mtaniambia. You just comment hapa. Mnataka tufanye nini? Manake we need to do something. Ili yule jamaa mahali yuko aanze kupitia hali ngumu, aanze kupitia hali ya uchungu. From there atatii, atatii na atakufa kama kaumbwa. I know that. And my friends, you just tell me, tufanye vipi? Because hapa sasa tuko tusaidiane mawazo. Manake hii mambo sasa imeenda mbali and we need to do something ili tuweze kuwa washindi. Mungu awabariki. Let's meet on the next video and I'm coming up to read your comments and compile niweze kujua ni nini tuweze kumfanyia OCS. Mungu awabariki.